Msingi cha kwanza, ukiona shambulio lolote la kiroho na kufundisha leo, Mungu akusaidie. Cha kwanza, tubu. Haleluya. Cha kwanza fanya nini? Tubu. Mwambie Mungu, nisamehe, kuna mahali nimefungua mlango, huenda nilijua. Kama kuna maeneo ninayajua kabisa, Mungu nifunulie ili niweze kutubia mlango mmoja mmoja. Kama kuna ambayo Mungu unajua kabisa ni hali ambayo nilifungwa macho nikafungua bila kujua, unaponisamehe nifundishe namna ya kufunga hiyo milango. Haleluya. Njia kuu ambazo adui anazitumia kuingia, ili hizo uzijue. Ukiziona tunajua hapa nikichelewa hapa nimefungua mlango. Namba 1, hasira isiyodhibitiwa. Nimesemaje? Kwanza, kama huna hasira kabisa, we ni mgonjwa wa akili. Yaani huna hasira kabisa. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna mtu atakuja kuvamia nyumbani kwako, atavunja mlango wa watoto wako, alafu umeangalia. Unamwambia tu usiguse watoto wangu. We, uko sawa kweli we kichwani? Hapana. Hasira tulipewa ili itumike kuweza kulinda vitu vyetu. Tunaanza kuelewana sasa. Hiyo tumepewa kabisa, lakini usipokuwa makini inatumika kama mlango. Maandiko yanasemaje? Kiswahili cha kisasa mimi ndo nakisoma. Fungu la 26. Kama mkikasirika, msikubali hasira yenu iwafanye mtende dhambi, na wala msikae na hasira kutwa nzima. Kiswahili hiki cha kizamani kimemisi neno moja ambalo cha kisasa kilichukua kutoka lugha ya asili. Kule tu anasema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Huku anakuambia kama mkikasirika, msikubali hasira yenu iwafanye mtende dhambi. Jambo lolote ambalo unalitenda ukiwa na hasira halipo katika mpango wa kimungu. Tunaanza kuelewana sasa. Unaweza ukajishtukia tu, hivi nimefanya nini? Hivi nimejibu namna gani? Dawa yake ni nini? Kama ni wanandoa, mwenzako akikwambia kuna neno umelitamka limeniumiza, na unagundua ulitamka ukiwa na hasira, acha kujitetea. Mwambie mwenzako kwa ukweli kabisa, nilikasirika nikajibu kwa upumbavu, nisamehe. Umefunga mlango. Ila ukijidai tu na koroma, sina wewe uliniudhi, umefungua mlango. Usiruhusu hasira ikakusababisha utende dhambi. Na wala msikae na hasira kutwa nzima. Matokeo yake ni nini? Hasira inapokaa kutwa nzima inazaa mambo yafuatayo: chuki kali, tamaa ya kulipiza kisasi, hata matendo ya kutisha na mauaji. Unakuta mtu ameamua kumuua mwenzake kwa kitu kidogo. Mmoja alikuwa wiki iliyopita ametishiwa hapo kuuawa na mwenzake kwa sababu anadaiwa milioni 12. Na jamaa anakuambia nitahakikisha na mwaga damu yake. Sasa nikuulize swali, milioni 12 na uhai wa mtu wapi na wapi? Kwa hiyo angalia unapokuwa kwenye hasira, ujue ukiwa kwenye hasira umefungua mlango. Kuna mtu ambaye ana chupa tupu ya maji hapa? Hakuna. Ipo eh? Uitoe lebo, sije nikatangaza matangazo ya biashara. Kama ina kamaji kaliko bakia kunywa umalize kabisa. Ipulize hivyo hivyo, safi kabisa. Nani amekufundisha hii siri? Haya, ifunge, ifunge, ifunge kidogo. Asante sana. Hivyo hivyo. Nakushukuru, Mungu akubariki sana. Haya, usiende mbali ndugu yangu. Jamani, mnaiona hii chupa yetu eh? Tuchukulie kwamba hii ndio nafsi ya mtu, ndio mwili wa mtu kwa lugha nyingine. Hii kifungo unachokiona hapa juu ni kifungo ambacho huwa hakionekani katika mwili wa kawaida, katika macho ya damu na nyama, lakini kipo kwa kila mtu. Ili kifunguliwe hiki kifungo cha juu ni aidha pawe na hasira au hofu ya ghafla. Tumeelewana hapo eh? Kwa hiyo ukipata mshtuko au woga wa aina yoyote ni kwamba ni kama vile umefanya hivi. Kwa hiyo hapa juu pameshafunguka tayari, pako tupu.
Ninavyoendelea kupaacha wazi kwa muda mrefu na ruhusu wadudu kuingia. Lakini kama pamefunguka namna hii pap, hebu okota ndugu yangu, na tukawahi kupafunga, hata kama kuna ambao wameingia, basi tumewadhibiti moja kwa moja. Ukipata tukio ambalo linakutia hofu ya ghafla pap, ujue kamlango kamefunguka. Ndio maana hakuna mchawi anayekuloga yeyote, asante sana, bila kutanguliza vitisho. Maandishi yameandikwa Kiarabu, yameweka mkaa. Ukitoka nje unaliona pap, ile ukiona tu hivi basi basi basi. Na shetani mjue kwamba anakusoma tu uso tu hivi ulivyokaa pale. Kwanza wakati unaenda ile karatasi ukiwa unaiendea, kuna kapepo kako pembeni kana kuangalia reaction yako. Kwa ile unaanza kufanya, si uko peke yako, unajua hawaku hata hivi ninavyoongea wako hapo wanatuona na wanachukia ninavyofundisha hivi kweli kweli. Kwa hiyo anatazama, amekasirika, ameogopa. Kale kakaratasi unaanza ukafanya ushindwe. Hiyo ushindwe yako anajua kabisa ya uoga, hamna kitu hapa. Kwa anachofanya baada ya hapo, unaondoka unaenda kazini, unajidai ni jasiri. Huwa ana tabia ya kuja na kukaa kwenye bega. Naongea rohoni, siongei mwilini. Akikaa kwenye bega lako anakunong'oneza. Utamjuaje? Anakuza lile tukio linakuwa kubwa, analiongeza ukubwa wake. Anaweza kuonyesha na kwambia, uliona ile karatasi imeandikwa Kiarabu, kuna mchoro wa mtu amegeuka kichwa chini, miguu juu, kifo. Pale inamaanisha wamekuning'iniza. Sasa ataongeza mpaka utawaza, utawaza, utawaza. Hicho kitu kinajaa kwenye akili yako, woga unaingia. Mimi nawaambia wacha Mungu wote mnaonisikiliza hapa, shetani hataki mlibebe hili, lakini lichukueni kwa lazima. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowadhuru. Hilo ndilo andiko. Kwa lugha nyingine, ukiona ile karatasi, cha kwanza kabisa ujue kuna kajamaa kako hapo kana kusikiliza. Kwa ukiona tu ile pap, cheka. Wajinga sana. Kwa hiyo unafanya hivi pa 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 pa, unachukua hapo unaikanyaga kabisa, alafu nenda choma kabisa, mwambie washenzi kabisa, hamna kitu hapa, hamniwezi chochote hapa. Sasa kuna mmoja nilishawaambia kule Dodoma sokoni, alikuta kitu kama hicho na akafuata hivi ninavyomwambia, akakanyaga kanyaga kanyaga, baadaye ametulia, kumbe amekanyaga, lakini moyoni anawaza Akanipigia simu, pastor, nimeona nikakanyaga. Nikamwambia hey, kawaje? Kwa kweli kwa ujasiri wote, ila kuna kaganzi kanaanza kupanda kwenye huu mguu. Kama hiyo ni psychological, hakuna chochote hapo. Narudia hili tena liekae kwenye akili yenu. Mtu yeyote aliyempokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake kwa dhati halogeki. Hii kitu msije mkaiondoa kwenye akili zenu. Kristo anaishi ndani yenu. Sasa kama Kristo anaishi ndani yako, na kama kuna shambulio la kiroho ukiona kwamba limekupata, ujue limeruhusiwa. Na likiruhusiwa kuna mlango wa kutokea. Haleluya. Hasira, woga. Sikia hii. Uchungu au kinyongo ni lango. Nimesema uchungu au kinyongo. Na hili nimelisema kwa kurudia kwamba ukiona mafanikio ya mtu mwingine na ukasikia roho inauma, kemea, huyo ni pepo. Kwa kawaida tumeumbwa kushangilia na kufurahia maendeleo ya mtu. Ndivyo tulivyoumbwa, kwa sababu sisi wote ni kitu hiki. Ukienda unamwona mwenzako amenunua pikipiki yake, alikuwa anatembea na baskeli, sasa hivi ana pikipiki, kuna karoka anakuja. Na karoka kinyongo kakishindwa kuja moja kwa moja, kuna gia kanatumia, muigundue mapema. Moja ni hii. Hivi wewe unafanya nini hapa mjini? Ona wenzio wanavyotoboa. Moja hiyo. Wewe umekosa, huyu Mungu umemkosea ni mbona ufanikiwe? Inaingia ya pili. Kakinyongo kanaanza kuotesha.